Haleluya. Haleluya. Nikasema maono ni imani. Short. Maono ni imani. Nini maana ya maono? Mtu akikuuliza nini maana ya maono, unamwambia maono ni imani. Au maono ni kitu kilichothibitika kwenye akili yako au ndani ya ufahamu wako. Ni kitu kilichoshikika, yani umekwisha kishika ndani ya ufahamu wako. Maono ni kitu ambacho umekitambua kwenye akili yako ama umekikamata, ila hakijadhihirika katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana apewe sifa. Hayo ndiyo maono. Tukasoma ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume kwa ambao hawakuwepo, tulisoma Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17. Naweza akatuwekea hapo tukapita haraka haraka ili tuelekee kwenye pointi zetu. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. So nikawaambia, kama hujaruhusu roho wa Mungu kujaa ndani yako ama kuingia ndani yako, na nikasema kwamba roho wa Mungu haingii kwa maombi, roho wa Mungu anaingia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapoingiza neno la Mungu ndivyo roho wa Mungu anavyojifunua ndani yako. Na nikasema roho wa Mungu anavyojifunua ndani yako, hayo ndio anaanza kukupa nini? Maono. Na nikasema saa nyingine kwamba maono ni ufunuo. Haleluya. Sasa kama hutakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hauwezi ukawa na maono. Na nikasema zaidi kwamba maono ni yale yanayosababisha wengine kuendelea. Ukiona una maono afu yanakuwa ni ya kwako, hayo sio maono. Hiyo ni matamanio. Ni matamanio. Lakini maono ni yale yanayosababisha wengine kuendelea, kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maono, au maono yanagusa jamii, taifa. Hayo ndio maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Zamani wakati tunasoma ile andiko nikasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Ukiwa tukifika hapo vijana wataona maono, unaona ni maono ya kuoa watu. Yaani ukisikia kijana huyu kapata maono, yaani ameona kuoa watu. Haleluya. Kwa hiyo ukimwambia kijana kwamba nina maono, yaani unatambua kabisa huyu anataka kuoa. Hayo ndio maono. Haleluya. Lakini twende zaidi sana. Roho Mtakatifu anavyojifunua, anapokupa maono ndani yako, maana yake ni mzigo kwa ajili ya taifa, ni mzigo kwa ajili ya jamii, ni mzigo kwa ajili ya familia uliyoibeba. Kwa mfano, Yusufu alikuwa na maono ndani yake baada ya kupata zile njozi. Lakini ile njozi haikuwa kwa ajili ya yeye mwenyewe, ilikuwa ni kwa ajili ya familia ama taifa la Israeli. Haleluya. Kwa sababu alipoiota ile ndoto, akasema ilipofika wakati, akasema njaa ikawagusa wale. Lakini nani walienda kumuinamia? Ni yule ndugu yao aliyekuwa amebeba yale maono. Kwa hiyo hakuwa na maono kwa sababu yake mwenyewe, alikuwa na maono kwa sababu ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi na wewe tuliopo hapa ulimwenguni hatujaja kwa maono ya kwangu mwenyewe, nimekuja kwa maono ya watu wengine. Haleluya. Napendaga kujitolea mfano. Huwa naona watu wanahubiri, lakini wakimaliza wanaomba sadaka. Ila mimi na maono ndani yangu, nikimaliza kuhubiri niwagawie watu chakula. Biblia inaniambia hivi, kila alikokuwa anapita Yesu alitenda mema. So kuna healings, kuna uponyaji, kuna watu kupewa chakula, kuna watu kupewa mavazi, kuna watu kupewa kila kitu. Hayo yote ni mema yanayotokana na yule Kristo uliyembeba ndani yako. So hiyo ni vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba ninahubiri kwa sababu yangu mimi. No, ninahubiri kwa sababu ya taifa lipate kumjua Kristo. So vile vitu vitakavyokuwa vinafanyika, watu hawataniona mimi, watakuwa wanamuona huyu Kristo ninayemtukuza. Kwa hiyo hayo ndio maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes waga nikiongea ili wengine wanasema jamaa anajigamba. No, wewe kama hujigambi acha kujigamba. Mimi najigamba. So ninajua kile nilichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sometimes napenda kujizoeza kutoa, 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 kutoa. Inaumbika ndani yangu.
Inaumbika ndani yangu. Kwa hiyo yale maono yanazidi kukua. Ninaanza kutazama sio vile kama unavyotazama wewe. Ninaanza kutazama kwa mtazamo wa mbali. Haleluya. Maana kuna mwingine hapa, ndio maana nataka napenda kusema kitu hiki. So somehow kuna maombi unaomba, lakini Mungu akikutazama anaona unataka kumpiga mtu fulani. Yaani upate kitu kwa siri fulani. Mungu anagairi. Isha kwambia Mungu anasema lete hoja zenye nguvu. Hizi ndio hoja zenye nguvu. Yaani haujitizami wewe, unatizama wengine. Ndio maana Biblia inasema muwatangulize wenzenu. Haikusema nijitangulize mimi. Tuwatangulize wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maono ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani ukisema mimi nina maono, tayari naanza kukutambua kwamba huyu jamaa anataka kuinua kizazi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kuinua kizazi fulani. Mfano Living Water. Napenda kusema huu mfano. Living Water haiko kwa nufaika kwa Apostle Onesmo Ndege. No. Ni kwa taifa la Tanzania. Kuwajenga watu kuachana na madawa ya kulevya, kuwajenga watu kuachana na madanguro, kuwajenga watu kuachana na vitu vya ovyo. Haya ndio maono alionayo, kwamba ili taifa lisimame likimtukuza Kristo, si kwa ajili yake. So anasafa kule na kule, lakini kwa sababu ndani yake alichopewa ni kuwaimarisha watu kumtumikia nani? Mungu. Hayo ndio maono. Ukiona na maono unataka kuwa na gari 10, wewe sio maono. Haikusaidii. Haleluya. Anasema kwenye Biblia, anasema iweje upate vitu vyote alafu umkose Mungu, itakuwa ni nini? Hasara. So ukiwa na maono, yani maana yake yale maono uliyobebwa, aliyofunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hayatakutazama wewe, yatawatazama wengine. Na ukianza kuona mtazamo huo, uanze kujua kwamba hili lililoko ndani yangu, haya ni maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaangalia katika ile nini? Yoeli. Hata kwenye Yoeli imesema hii, Matendo ya Mitume imesema hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Imani ni kile kitu ambacho unakiona ndani yako kwamba mimi ninaweza kufanya hiki, mimi ninaweza kutembea mahali hapa. Baba ametoa mfano mzuri kwa mtumishi wa Mungu hapa Fla. Akasema kuna mambo mengine huwa nakutukana ila si kwa sababu ya kuharibu. Nataka kiziilike kile kilicho ndani yako. Juzi nikawaambia aliyebeba maono huwa atazami nini anasemwa, anatazama kila alichokibeba ili akitimilize. Haleluya. Yesu Kristo anaambiwa na anajaribiwa na shetani. Anaambiwa kama mwana wa Mungu geuza jiwe hili liwe mkate. Cheki hapo sasa. Mission ya Yesu Kristo ilikuwa sio kugeuza jiwe kuwa mkate. Mission ya Yesu Kristo ilikuwa ni kuukomboa ulimwengu. So lazima stand pale alipo. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakifanya alikuwa anamsukuma kufika kwenye ile hatima ya maono aliyoyabeba Kristo. Nikawaambia hivi. So tunaona hapa tunaabudu kwa pamoja, neno moja, kila kitu anatufundisha Baba. Lakini hapa hapa kati yetu yupo atakayesababisha mimi nifike mahali fulani. Yupo atakayesababisha mimi nifike mahali fulani. Ila inategemea ndani yako unaufahamu kiasi gani juu ya hilo neno la Mungu. Haleluya. Watu wengi mmeazika maono yenu kwa sababu ya vimaneno vidogo vidogo tu. Mtu mwenye maono ana mtazamo chanya. Mtu mwenye maono ana mtazamo chanya. Kwenye aibu yeye anaona uzuri. Haleluya. Lakini ukikuta kwenye aibu unaona ubaya, lazima ufeli. Lazima ufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Point ya pili, unajiona wewe nani? Unajiona wewe nani? Unajiona wewe nani? Hii ni vichocheo vya kuyatimiza maono yako. Hizi ni point ambazo zinaweza kusababisha wewe ufike kwenye maono yako. Kwanza, unajitambua wewe ni nani. Halo? Nikawaambia kwamba kama haujaweza kujitambua wewe ni nani, hata uwekewe mikono kiasi gani hauwezi kupokea, kwa sababu wewe mwenyewe bado hujajitambua wewe ni nani. Kinachosababisha utoke mahali ulipo uende sehemu nyingine, cha kwanza kabisa sio maombi. Cha kwanza kabisa lazima ujitambue kwamba mimi ni nani. Pastor Jerry hawezi kuniambia mimi ni nani. Kinachoniambia mimi ni nani ni yale maono niliyoyabeba ndani yangu. Hicho ndicho kinachoniambia mimi ni nani.
Juzi nikamwambia hapa, kulikuwa na mwanafunzi mmoja nikamwambia, wewe unajiona ni nani? Akaniambia mimi najiona kama mhubiri. Umeona? So nikawaambia kwamba imani ni sawasawa na maono. Hivi ukiwa na imani unaweza ukasema kama. Ukishaweka kama inarudi anasema ukiwa na shaka nami. Anasema yani ana shaka. Ina maana ndani yake hiyo imani bado haijaumbika, ana shaka, ndio maana anasema kama. Nikamwambia unatakiwa useme mimi ni mhubiri, sio kama mhubiri. Ukishasema kama, na maana yake una tashwishi, una wazo jingine tofauti. Ina maana lile wazo bado halijaumbika ndani yako na ulione kabisa kwamba mimi ndiye. Haleluya. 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 Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani. Sio watu ndio wanakutambulisha wewe ni nani. Mimi kipindi cha nyuma naokota makopo. So watu wengi walikuwa wanielewi. Mimi nilikuwa naokota makopo ila namwambia mdogo wangu mama, mimi bonge la tajiri. Haleluya. Bonge la tajiri. Mpaka sasa hizi bado najiambia mimi ni bonge la tajiri. Alafu na wewe ukiona kama mimi najivuna, wewe jiambie wewe bonge la maskini. Maana Biblia yenyewe inamaliza inasema kwa maneno ya kinywa chako. Ehe. Kwa maneno ya kinywa chako utashiba. Ehe. Inategemeana nini? Haleluya. Na haya yote yanatokana kwa sababu ya kujitambua wewe ni nani. Sio mtu mwingine akutambulishe wewe ni nani. Ukisubiri mtu mwingine akutambulishe wewe ni nani, umechelewa sana. Umechelewa sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako unajiona wewe nani? Unajiona wewe nani? Biblia inaniambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Eti baba hapa, eti cheki kidogo hapa. Yaani nafsi tunasema ina akili, si ndio? So it means mimi najiona akilini mwangu kabisa mimi ni maskini. Baba unakuja unaniwekea mkono, lakini akili yangu inasema mimi ni maskini. Kuna changes zitatokea hapo? Never changes come. Mpaka ubadilishe mtazamo wa kujitazama kwamba wewe ni nani. Halo? Halo? Wewe ni nani? Sio shida watu wote wafanye aina moja ya kazi, lakini inachokutambulisha wewe ni nani. Ile ile kazi wanaofanya watu 200, lakini kwa hiyo hiyo kazi wewe utatoboa na utaonekana huko mbele kwa sababu unajitambua kwamba wewe ni nani. Ah, bado hujanielewa. Nikiona Mkristo unalialia na kuelewa kabisa uelewi au muelewi Mungu. Mungu ni shujaa, yani mbabe fulani hivi Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. So kinachotusababisha sisi tuanze kujitambua sio vile vinavyoonekana, ni vile tulivyovibeba ndani yetu. Ndio maana anasema baraka zote aliziweka wapi? Anasema baraka aliziachilia rohoni mwetu, si ndio? It means kumbe baraka haziko na mwingine, ziko ndani yetu. So tunatakiwa tujitambue kwamba sisi ndani tumebeba baraka. It means kwamba mimi ninaweza kuwa kitu chochote ambacho nakiona ndani yangu. Wangapi mnataka muombewe baraka? Watu wanatokea wengi sana. Hauwezi ukapata baraka kama baraka haijawa ndani yako. Hauwezi ukapata uzima kama uzima haujawa ndani yako. So lazima kwanza uanze kukiona ndani yako. Madhihirisho haya pokea, utakubaliana kwa sababu ndani yako umekwisha kiona. Hii pokea magari hata huna ufahamu wote. Pokea manyumba, pokea sijui nini. Hakika mtavunjika mikono. Juzi nikamwambia muujiza, mimi naangalia muujiza sana ni katika kutembea juu ya ziwa hilo, nikitembea pale. So mimi mind yangu haifanyi kazi. Kwamba natembea, mind yangu haifanyi kazi. Lakini pokea gari, pokea nini muujiza? No, sio muujiza. Ni vitu tu vya kawaida. Hata wenye dhambi, baba anasema, hata wenye dhambi magari wanayo. Hata wenye nyumba magari, yani manyumba wanazo, si ndio? Muujiza ni kitu ambacho mind yako I sense. Yaani umefika ukomo hauoni kitu. Ndio maana nikamwambia juzi hata mtu mwingine hapa. Mungu atusaidie. Anaweza akawa anazunguka mwanzo asubuhi mpaka jioni, akafika jioni anaona hapa anaenda kulala njaa. Akakutana na mpendo akampiga, hebu chukua hilo tena. Utasikia anasema, aise nimeona Mungu amenitokezea muujiza huu. Sio muujiza huo bwana. Ni mind yako tu imefungwa. Kwani wangapi wana 10,000 10,000 hizo? Eh? Wewe tu ni uzembe tu kutokujielewa kwamba mimi ni nani. Eh? Eti ukipewa 10,000 mwanangu unasema muujiza.
Sasa ukipewa milioni 10 uchizi wewe. Uko chizi. Hey. Haleluya. Tunakuwa jamani. Tunakuwa. Tunakuwa. Eh? Haleluya. Haleluya. Unajitambua wewe ni nani? Sikia watu wanajitambulisha, wanasema hivi, haujui kwamba mimi ni baba yenu? Huyo sio baba. Unaelewa? Bwana apewe sifa. Unajijua mimi ndio mama. Unawaambia watoto wako, unajua mimi ndio mama yenu. Haleluya. Utaweza kujielewa kama huyu jamaa. Tena watoto wa siku hizi wanaofahamu, wanaanza kusema huyu baba inaonekana hajielewi vizuri huyu. Haleluya. Unajitambua wewe ni nani? Haleluya. Haleluya. Yeremia, unaweza kaandika Yeremia 1:11. Anaambiwa Yeremia, unaona nini? Anasema ninaona ufito kama mlozi. Akamwambia Bwana, umeona nini? Vyema. Sio macho haya, azungumzie macho haya. Halo? Anazungumzia ufahamu ndani yako, unaona nini? So mimi naweza nikakuuliza unaona nini? Anasema mimi naona kufa. Kama ulivyoona ndivyo itakavyokuwa. Na nikupe siri hapa, tunapeana maombi fulani hivi. Sema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, wakati ndani yake haiko. Tukitoka hapa pale nje tutakutana pale nje. Hauwezi ukasema mimi ni tajiri kama ndani yako haijaumbika hiyo kitu. Utakuwa tu unatusapoti wengine kusema mimi ni tajiri, lakini hamna ndani yako. Bado hujajielewa, hujajitambua wewe ni nani, haujajijua. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani Biblia inamalizia tu hivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana Biblia inasema mvueni utu wa zamani, mvikwe utu mpya unaofanana na namna ya Mungu. Kazi ya kuvuliwa utu wa zamani haitokani na kuomba, inatokana na kuliingiza neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu linafanyika kuwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuvua ule utu wa zamani na kukuvika utu upya unaofanana na namna ya Mungu. Kwa hiyo unaanza kutazama kama vile Mungu anavyotazama. Ndio maana Biblia inasema ninawawazia mambo mema. Sasa ukikuta mtu anakuambia mimi naona tunakufa na umaskini, hilo ni neno la Mungu. Mungu anasema anatuwazia mema, anawaza nini? Eh? Ya jamani tuambiane eti huyu anawaza nini? Mungu anasema anatuwazia mema. Umaskini ni mwema. Nishawaambia watu mnaopenda marafiki kuwa tajiri tu watakuja wengi sana. Si Biblia hapa inasema tajiri ana marafiki mengi wengi, lakini maskini hata ndugu zake humkataa. Mithali. Haya, wewe umeng'ang'ana watu wakupende, hamna kitu. Wewe komaa tu kwenye njia yako, watu watakuja tu. Watu watakuja tu. Wewe komaa kwenye njia yako. Mimi ninachokuambia hichi mimi nakiona kwenye maisha yangu. Ya. Nakiona. Ina maana naongea vitu wakati uliopita na wakati wa sasa. Naelewa anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuja tu kwenye njia yako, wala huwaiti. Hata useme baba nataka marafiki, naomba marafiki. Ah, wanakuja tu, nasema hivi wanakujaje? Niwape siri, maombi mengine ya kutaka connection ni magumu sana. Nasema nataka connection, sijui nini nini. Ah, ukiwa na maono, watu wanayafata maono yako. Watu hawafati kuomba kwamba nataka connection. Watu wanayafata yale maono uliyoyaweka. Haleluya. Watu wanatazama, wanaangalia kile unachokifanya, wanakuwa karibu yako. Na ukitaka kung'ara, nikawa nawaambia lazima utambue maono yako ni nini. Ndicho kinachomng'arisha mtu, sio fedha. Halo? Kinachomng'arisha mtu sio fedha. Kinachomng'arisha mtu ni yale maono aliyoyabeba. Full stop. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwani hakuna watu wana fedha nyingi humu? Lakini hata wengine hawajulikani. Ni kwa sababu gani? Maono yao hayajathibitika. Unajua maono nimekwambia ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo utaendelea kung'aa kwa sababu ndio mwanzilishi wa yale maono, na wale watu wanaendelea kukutangaza. Kinachong'aa pale sio fedha, ni yale maono uliyoyabeba. Yameingia ndani ya watu, yamesaidia watu. Haleluya. Haleluya. Unajiona wewe nani?
Hapa niliongelea lile andiko la yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu. Na watolea mfano huo. Kaambia yule mwanamke alitokwa damu muda mrefu sana. So alipotokwa damu akarudi, anasema aliposikia habari za nani? Za Yesu. Maana habari za Yesu ni fundisho. Habari za Yesu ni neno la Mungu. Lile neno la Mungu lilichoenda kufanya kazi ni kwenda kugeuza mtazamo wake na kuanza kujitambua kwamba yeye ni nani. Umesikia? Ndipo anasema akazingatia nini moyoni mwake. Kilichomfungua na kuanza kujielewa kwamba yeye ni nani ni lile neno aliloliweza kulisikia. Je, wewe na mimi tumesikia maneno mangapi? Yule mama anasema akaamua moyoni mwake akasema nitapita katikati niguse vazi la pindo la Yesu. Ukisoma huko mbele anasema Yesu akasikia nafsini mwake nguvu zimemtoka. Umeelewa? Nguvu zimemtoka. Walio karibu na Yesu wakasema watu wengi wanakukamata, lakini Bwana ni nani aliyekukamata? Akasema mimi nimesikia nafsini mwangu nguvu zimenitoka. So katika ulimwengu wa roho mama na Yesu walikuwa connection moja. Yesu asikii mguso kwa mwili. Yesu anasikia mguso kutokea ndani yako. Aliposikia akasema nasikia nguvu zimenitoka. Alipofika pale anasema alivyogusa tu lile vazi, damu pale pale ikakata. Sasa nataka kuulizana mimi na wewe, nani aliyemponya? Yesu anasema nasikia nguvu zimenitoka. It means kwamba hajui hata yeye kinachoendelea, ila nguvu zimenitoka. Aliyeamua akachukua hatua kwamba nimejitambua kwamba mimi ni mzima, nikigusa vazi la Yesu tu mimi ni mzima. So uzima unaanza na wewe. Uzima unaanza na wewe. Kaonyesha mfano mdogo tu hapa, nikamwambia jamani, wangapi mnataka pesa? Sasa hizi siwezi kurudia, mtachukua zangu nyingi. Juzi ile niliweka walikuwa wengi hapa. Wangapi mnataka pesa? Wote walizitazama hivi. Wote hapa hivi. Wangapi anataka pesa? Nani anataka pesa? Nimeweka pesa hapa. Nani anataka pesa? Nilichokuwa nakitafuta hapa, unaona nini sasa? Unaona nini? Mmoja akanyanyuka kule akaja akachukua pesa. Akamwambia huyu ndio ameona, ila nyie mna macho lakini hamuoni. Hapa ninachozungumzia ni ule ufahamu. Maana yake alijua kwamba anasema nani anataka pesa? It means mimi ufahamu ukamwambia nyanyuka. Aliponyanyuka akaenda akaichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote walikuwa wamekaa. Na wote walikuwa wanatazama, lakini nilikuwa nazungumzia sio macho ya mwili, macho ya ndani. Haya macho hayajawahi kuona, nikupe siri. Haya macho hayajawahi kuona. Mpaka ndani yako kufanye maamuzi, kuseme kwamba sasa ondoka, macho ndio yanaanza kutazama. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo macho ya ndani ni ya umuhimu sana. Msemo mwingine anasema ni heri niwe kipofu wa haya macho, lakini nisiwe kipofu wa ufahamu. Hivi hujawahi kuona vipofu ni matajiri sana na wanafanya kazi na mambo yanaendelea? Ni kwa nini? Alafu wewe una macho yote yanaonekana hivi lakini hauwezi kufanya jambo lolote. Sasa kati ya yule na wewe nani anayeona? Wana macho lakini hawaoni. Wana masikio lakini hawasikii. Pointi ya tatu, maarifa ama ufahamu. Hivi ndio vinavyochochea kufika kwenye maono yako. Maarifa ama ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sio watu wa shetani, watu wa Mungu. Napenda hili neno kwamba kama tukikosa maarifa maana yake ndani yetu kunakuwa na nini? Na ujinga. Biblia inaniambia alikataa. Walipokataa neno lake, anasema aliwaacha wafate akili zao zisizo nini? Faa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine anasema kuhani wangu akiyakataa maarifa, nami nakataa kuwa kuhani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba kumbe maarifa ndio anaweza kusababisha kumjua nani? Mungu unayemwabudu. So it's no matter kwamba tunaabudu wangapi hapa na tunafundishwa neno moja, ila kila mmoja anajua jinsi vile Mungu anavyomwelewa kwa kile kiwango alichonacho ama uwezo alionao.
Na uwezo hautokani na kitu kingine. Uwezo unatokana na kulisoma neno la Mungu. Uwezo unatokana na kulifahamu neno la Mungu. Kadri unavyozidi kuongeza kulisoma neno la Mungu, ndivyo vile Mungu wako anavyokuwa mkubwa. Kuna watu mambo wanayaona kwa ajili ya kuombewa. Kuna watu mambo wanayaona, hii nafanya hapa na hapa, nimefika hapa. Halo, Bwana apewe sifa. Kuna watu mambo wanasugua maombi. Kuna watu mambo wanaangalia wanasema hapa napita hapa, natokea hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nikasema kwamba ukiwa ni mtumishi wa Mungu lazima uyatafute maarifa kwenye ile site uliopo. Halo. Ukiwa mfanyabiashara lazima utafute maarifa juu ya biashara kwenye ile site uliopo. Katoa mfano hapa nikamwambia mnaweza mkapewa wote 10,000 10,000, alafu mkasema nawaombea mkafanye biashara. Atakayeinuka hapo ni yule tu aliyekuwa na yale maarifa juu ya kile kitu alichoenda kuombewa. Wengine wote mtazipeleka hela ziende kwa yule jamaa. Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni nguvu. Biblia inasema najivunia vijana kwa sababu wanazo nini? Nguvu. Na neno la Mungu liko wapi? Ndani yao. So nguvu hizi zinazozungumziwa sio kwenda gym. Hizi nguvu zinazozungumziwa ni uwezo wa kumbeba Roho Mtakatifu aanze kukufunua wewe ni kijana wa namna gani. Halo? Ni kijana wa namna gani? Maarifa ni kitu cha msingi sana. Ufahamu ni kitu cha msingi sana. Hivi unadhani wanaokanyaga chumvi, wanakanyaga mafuta, wanakanyaga sijui nini, unadhani kinachochezewa ni nini hapo? Hapa. Na ni uvivu wa kutokusoma nini? Maandiko. Halo? Na Samuel unapenda kusema hili neno. Tunasoma sisi Biblia hapa sana. Tunasoma maandiko sana. Ila maandiko usipoyaishi utavurugikiwa zaidi. Yaani unavurugikiwa zaidi. Maana Biblia inaniambia maandiko nini? Huua. Lakini roho huisha. So neno la Mungu utaposoma hapa andiko ukaanza kuliishi, linaumbika kuwa neno. Linaumbika kuwa roho. Na ikisha kuwa roho inaleta tabia. Na tabia kazi yake ni kuthibitika kwenye mwili. Halo, umeelewa? Inathibitika kwenye nini? Kwa hiyo ukisema roho ya uzinzi, hicho kitu kimeshathibitika ndani huko, iko roho inayothibitika kwenye mwili. Na roho wa Mungu akiwemo ndani, naye kazi yake ni kuthibitisha tu kwenye mwili. Yaani huu mwili kazi yake yenyewe ni kutuonyesha kwamba sisi tulivyo. Jackie sio huyu mnayemuona, Jackie ni huyu anayeongea. Ila huyu Jackie anathibitishwa na huu mwili mnaouona. Sasa inategemeana huyu Jackie aliyo ndani ni Jackie wa namna gani. Mtamuona kwenye mwili wake tu kwamba huyu ndio Jackie aliye ndani. Haleluya. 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 Wengine wanaweza sema anamtaja Jackie nani? Wengine wamezoea Bagenda, Bagenda. Anaweza akasema anasema mtu, najisema mimi mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lazima uwe na nini? Na maarifa. Kuna kitu kimoja waga napenda kusema. Baba, mnapotufungisha ndoa tunakuja, huyu katoka kwao na mimi nimetoka kwetu. Tukifika hapa mambo yanaendelea, ila neno la mwisho anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mimi wanapenda hilo neno sana. Sasa nikasema kumbe kufikia hii hatua ya mimi na Mama Rose kuambatana, hatukuambatana tu, ila aliyetuambatanisha ni huyu Mungu. Nikamwambia mnaijua pembe tatu pacha? Wanandoa tupo. Mnaijua pembe tatu pacha? Mnaijua eh? Pacha maana yake inalingana huku na huku, si ndio? Mwanamke huyo huku, mwanamume huyo huku. Alafu hapo juu ndio yupo Mungu. Sasa sisi huwa tunatoka, wewe unatoka huku kwenu na huyu anatoka kwetu. Tunakuja kukutanishwa hapa. Huyu ndiye anayetuunganisha sasa, si ndio? Akishatuunganisha sisi ili tuweze kuendelea na maisha au kuonekana ndoa njema au kuonekana tunatembea vyema, lazima wote tusimame hapa. Ila ukiona mmoja anaanza kushuka alafu mmoja amebaki kule juu, hapa kutakuwepo na shida. Umeelewa? Yaani mmoja akianza kushuka anarudi chini. Si tumetoka chini tunaenda juu kuunganishwa. Sasa tunatakiwa tubaki hapo hapo, na kubaki hapo hapo tunahitaji nini? Maarifa.
Na maarifa hayatokani na kitu kingine, lazima ulisome neno la Mungu. Lazima uliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kilichotuunganisha tukikiacha, maana yake hatutakuwa na muunganiko tena. It means wote tunatakiwa tuendelee kupanda na kusimama kwenye hapo hapo tulipotoka huko, turudi tubaki hapa. Sasa mmoja akibaki huko, ndio baba anasemaga sema mwingine bado yuko nyumbani, alafu mwingine amefika hapa kwa Mungu. Tofauti itakuwa kubwa sana. Ndio nikawa nawaambia juzi wa vijana, ili somo bwana linaweza kukufanya umjue hata mwanamke unayetaka kumwoa ni upi. Halo? Halo? Kwanza ukishajitambua wewe ni nani. Na Mungu anasema hawezi kumpa mtu asiyefanana naye. So lazima kwanza wewe ujitambue ni nani. Halo? Ili uweze kujua nitakayeambatana naye ni nani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sio nilikuwa magotini. Uko magotini lakini hujitambui wewe ni nani. Kesi za ndoa ni nyingi sana. Na wote wanamjua Mungu. Lakini ni kwa sababu wanasahau nani ametuunganisha. Na kama huyu ndio ametuunganisha, lazima tusimame kwenye sheria hizo. Tusimame kwenye mlongo huo. Bwana apewe sifa. Yeah. Kwa hiyo hapa kinachohitaji ni maarifa. Si ndio eh? Maarifa yanahitajika. Unajua vijana wengi ukiwaambia juu ya ndoa wanajua ndoa tu ni kumaliza tu ndoa na kwenda nyumbani. Ndoa sio pale unapofungisha. Baada ya pale kuna sasa ndio ndoa inaanza. Bwana apewe sifa sana. Baba alitufundisha kitu kimoja, ishi na mke wako kwa nini? Kwa akili. Akaongelea bwana, ile akili ya mwanzo kabisa unamtafuta kuwa mchumba wako ile. Ile akili ile. Ukiisahau inakuletea matatizo huku. Ile ya kwanza huwa unajituma sana na unafanya kwa wakati. Alafu baada ya kuingia unaanza kuona kama ni wa kawaida tu. Kumbe yeye alishazoea mtoka mtazamo wa kwanza ndio yuko pale. Sasa hapa maarifa yanapoanza kupungua, yale uliyokuwa unayatumia kipindi bado yuko mchumba, maarifa yakianza kupungua na ndoa inaanza kukatika. Ndio maana nasema ishi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa pointi ya mwisho tuliyomalizia Alhamisi. Tuendelee na pointi ya 3 na ya 4. Haleluya. Okay. Twende ya 4 na ya 5. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tusome huu mfano. Na upenda sana mimi. Mfano wa Mathayo sura 25 14 15. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 15. Kinachotusababisha, anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Tuendelee. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Umeona hili andiko? Hapa ukisema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, huu uwezo hautokani na Mungu. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akampatia. It means Mungu anaachilia neema yake kwa kadri ya nini? Ya uwezo wako. Sasa uwezo unachoongelewa hapa, uwezo ni yale maarifa ulionayo. Uwezo ni ule yale maarifa ulionayo. So hauwezi ukataka kumiliki talanta 5 akati maarifa ulionayo ni talanta na ngapi? 1. Mungu anagawa kulingana na uwezo ulioko ndani yako. Na anaweza akakutumia kulingana na ule uwezo ulioko ndani yako. Ndio maana unakuta mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya kile. Ni kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yao. Haleluya. Haleluya. Na naamini kila mmoja anao uwezo wake ndani yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa inategemea unataka talanta ngapi? 5, 2 ama 1. Na ukiendelea mbele, huyu wa talanta 5 anasema alizalisha zingine ngapi? 5 kulingana na uwezo alionao. Na huyu wa talanta 2 alizalisha nyingine 2 kwa uwezo alionao. Lakini yule wa 1 akaifukia. So watu wasiokuwa na maono wanaongea sana. Halo? Nawafanisha na huyu jamaa, hata ile moja hakuiona, maana haikuwa wapi?
Watu wasiokuwa na maono wanaongea sana. Mtu mwenye maono hata umtukane, unajua anasemaje? Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. So yanayonisababisha mimi nisijibishane na wewe ni yale maono niliyoyabeba. Halo, natazama yale maono niliyoyabeba. Ndio maana siwezi kuingia site yako unayosema juu yangu mimi, maana wewe unitambui, mimi ninajitambua ni nani. So kile maarifa nilionayo ndani yangu yananipeleka jinsi ninavyojitazama. Wewe unaweza ukaniita maskini, lakini maarifa nilionayo mimi sijioni ni maskini. Wewe unaweza ukaniita mimi sizai, lakini ndani yangu sioni hiyo kutokuzaa. Na asili ya Mungu tunayemwabudu ni uzao. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachokikamata, amini ya kwamba lazima kitaendelea. Lazima kitastawi, lazima kitazidi, kwa sababu uliyembeba yeye ni mzalishaji. Bwana apewe sifa. Sasa hebu jiulize, huyu aliyepewa talanta moja alikuwa ana Mungu wa namna gani? Alimwambia, wewe bwana, unajua unapanda unavuna usipopanda. Sasa mimi nikajiuliza, hata hiyo moja aliyopewa hakuona kama amepanda huyo jamaa? Hata humu kanisani wapo. Yaani unajua Biblia inaongea ni maisha tunayoishi. Mimi huwa napambana na vijana. Ambie ukiona toka asubuhi mpaka kufika jioni haujapata 10,000, haufai. Hufai. Hebu nikuulize swali. Umemaliza degree, si ndio? Kazi hujapata. Lakini zipo kazi. Ajira hujapata, niseme ajira ndio hazipo. Ajira hujapata ila zipo kazi. Hivi nikiwa na degree naweza nikashindwa kufagia ofisini? Hapa mtaniambia naweza. Kwa sababu naongea. Uhalisi ni pale unapofika umeomba nani, umeomba, umefanya interview, mwisho wa siku anakuambia sasa wewe unaona tutakupatia kazi ya kufagia hapa. Ai! Degree nilionayo napata kazi ya kufagia. Lakini mwenye maono huwa anaiona ile kufagia katika mtazamo chanya. Huwa haoni kufagia, anaona kule anakoenda. Kristo kama angeliangalia, mbona hao watu wananitemea mate? Mbona hao watu wananivua? Asingefika kuitwa mfalme wa wafalme. So no matter watu watakuita nini, si ndio? Lakini hakikisha unajitambua, ndani yako kuna maarifa kwamba mimi ni nani. Jamii inaweza ikakusema iwezavyo, lakini ndani yako kuna kusemaje wewe? Eh? Ndani yako kuna kusema, huko ndiko kwenye maarifa kuna kusemaje wewe? So ukijikuta ujitambui, utakuwa unaongea hapa, unaongea pale, unaongea hapa, unaongea pale. Na sometimes ukiwa unaona unachelewa kujitambua, Mungu anaruhusu mambo. Mimi ndio nawaambia, hata mtu akiona anakutukana, yaangalie katika mtazamo chanya. Mtu akikwambia huyu jamaa hana pesa, angalia kwenye mtazamo chanya kwamba mimi nina pesa sana. Halo, yeye ndivyo vile anavyoniona. Akikuona maskini, wewe jione ni tajiri sana. Kwa sababu yeye ndio anavyokuona, ila sio wewe unavyojiona. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni muda tu. Bwana apewe sifa. Ni muda tu. Lakini kwa sababu unajua ni wapi unapoelekea, unayo maarifa sahihi kwamba mimi ni mtu fulani. Hivi unaweza ukawakataza jamii wasikuite kile wanachokitaka? Eh? Haiwezekani. Ila wewe kazi yako ni kutembea kwenye yale maono unayoyajua. Yesu alimuita wanavyoweza, ila hawakumuondoa kwenye mission aliyokuwa nayo. Mimi sometimes nayapenda maneno ya watu. Niwaambie hivi, ukitaka kuinuliwa lazima utake vita. Nyesi mnaipiga vita. Ukitaka kuinuliwa lazima utengeneze game vita. Maana kwenye vita ndiko Mungu anakojitukuza. Sasa inategemea maarifa umeyabeba kiasi gani. Eh? Hakuna kupewa thawabu kama hujapigana bwana. Maono hayawezi kutokea kama hujakutanishwa. Lazima ukutanishwe. Na sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Penda kutoa mfano hivi, Majaliwa na wale waliofiwa, wale wa ndugu zao. Majaliwa anasema Mungu, au waliofiwa wanasema shetani. Sasa hapo tunamweka nani? Eti Majaliwa alipoona ile gepo akaingia kwa ujasiri mkubwa. Kutoka mule anaambiwa sasa wewe ndio utakuwa mkubwa wa nini, wa zimamoto si na nini, na kazi anaipata. Hajawahi kusoma.
Majaliwa ukienda ukimfuata anakwambia aisee, nimemuona Mungu amenitokea. Yule jamaa alikuwa kwanza na maarifa ya kupiga mbizi mule ndani. Alikuwa na ule ufahamu. So katika ule ufahamu aliokuwa nao ukamuinua kufika mahali pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jamii wanalia wanasema shetani ameua ndugu zetu. Si ndio baba? Yeah. Lakini Majaliwa akitembea hivi anasema nimemuona Mungu. Mwisho wa siku wanafika anasema dunia haina huruma. Haijawahi kumhurumia mtu. Anayetuhurumia ni Kristo tu. Haleluya. Dunia haijawahi kumhurumia mtu. Ukitafuta huruma utachelewa sana. Haleluya. Haleluya. Haya, pointi yangu ya nne ni bidii. Bidii. Sasa hapa ndio tunaanza somo. Tunaenda kumalizia bidii. Yes, dakika 10. Bidii. Soma nami Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Bidii. Bidii. Ili uweze kufika kwenye maono yako lazima uwe na bidii. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Anasema itakuwa ni wakati ujao utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza maagizo yake. Sauti, ndani ya sauti ya Mungu liko neno. Halo? Neno la Mungu ndio sauti. Lile neno unapolisikia kwa bidii na kulitunza, alafu anasema kufanya. Halo? Kutunza kwanza ni kulichukua na kulihifadhi ndani yako. Na baada ya kulihifadhi ndani yako unaendea kitendo cha pili, kulifanya ama kulitendea kazi. Anasema aishi tu kulitendea kazi, tena anasema kwa bidii. Haijalishi umesikia injili mara ngapi, haijalishi umesoma mara ngapi, lakini usipofika kile kitendo cha pili cha kufanya, hakuna kitakachotokea. Mwisho wa siku mnasema wachungaji hawa hawana upako. Wewe ndio hauna upako, maana uelewi. Anasema kwa bidii, kwa bidii. Wewe nikuonyeshe kitu hapa. Unaweza ukaanzisha jambo unalisikia ndani yako, si ndio? Lile jambo unapolianzisha, Mungu wetu Bwana ni mwema sana. Unalianzisha kidogo hapa. Mfano mimi nitolee biashara. Mimi mpaka kufika hapo nilipo, nimefanya sana biashara na nimeanguka sana. Lakini kilichokuwa kinanifanya nisimame ni kile kitu nilichokuwa nimekibeba ndani yangu kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile nilichokibeba ndicho kinachonipa nini? Bidii. Mtu mwingine hawezi kukupa bidii, ni mpaka bidii itoke ndani yako. Halo? Bidii inatokea ndani yako kile ulichokibeba. Sasa neno la Mungu unapolisoma linatengeneza kitu ndani yako, linafunua kitu ndani yako. Kile kitu unachokifunua unaanza kukitendea kazi. Unaenda step ya kwanza unashangaa umeanguka, lakini kwa sababu kitu kiko ndani yako unaanza tena. Step ya pili umeanguka, lakini bado kitu kiko ndani yako unaanza tena. Step ya tatu unaanguka, bado kitu kiko ndani yako unaendelea tena. Na unapoanguka sio kwamba unaangukia pale pale, unaangukia mbele zaidi. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu japo anguka mara saba atasimama nini tena. Kinachokusimamisha ni yale maono uliyoyabeba ndani yako, kwamba yale maono bado unatamani kwamba lazima yatokee. Hakuna mtu atakaye kusukuma anza tena, anza tena. Inategemea ndani yako ume maono kiasi gani, una maono gani? Ndio maana sometimes napendaga kusema mtu akija naomba ushauri wa biashara, namwambia usione kwamba nauza vyombo nimefanikiwa ukatamani. Hapana, nakuuliza wewe ndani yako unasikia kufanya nini? Ushawahi kumuona mzazi amezaa mtoto? Hata mtoto akienda hivi anasema atapona tu. Hata akifanya hivi atapona tu. Atasimama tu. Anaamini kwa sababu amekitoa wapi? Ndani yake. Kitu ambacho hujatoka ndani yako ni vyepesi sana ku give up. Lakini kilichotoka ndani yako hata watu wachekeje, maana unakiona ndani kwamba hichi kitu ni hichi hapa. Tayari kwenye akili yako umeisha kikamata, ila unatamani kisibitike ulimwengu ujue. Haleluya. Lakini kinachokusababisha ili ufike hapo ni bidii. Bidii.
Kulisoma neno la Mungu, kulitendea kazi. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuyatunza, kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo utakapofanikiwa, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii ni kitu cha msingi juu ya maono yako. Bidii. Haleluya. Bidii. Methali 22:29. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Atasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii ndio inaweza kusababisha wewe ukawa mtu tofauti na wengine. Bidii. Bidii inachochea kuyatimiza yale maono ulionayo, na watu wanaanza kukuona vingine, sio vile walivyokuwa wanakuona mwanzo. Lakini kuna watu leo hapa wamekatishwa tamaa na watu wengine mpaka wamepotezwa kila alichonacho, wamepotezwa kabisa. Unajua shetani alichokuwa anafanya kwa Yesu ni kutaka tu kumtoa, yani kumuondoa ule utambulisho kwamba ashindwe kujitambua kwamba yeye ni nani na amekuja kwa kazi gani. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe. Yeye mwenyewe anajijua mimi ni mwana wa Mungu, alafu anamuuliza kama mwana wa Mungu. Ni kumuondoa tu. Ni watu wangapi wamekuja wanakuondoa, wanakukatisha bidii na inakufa kabisa. Haleluya. Haleluya. Sometimes unaweza ukawa unafanya mambo kwa bidii ya kimungu. Humu humu ndani ananyanyuka mtu anakuambia huyo jamaa anapendaga kujionyesha sana. Nikupe siri. Nikupe siri. Yaani ukisikia hiyo sauti, piga mara tatu yake. Piga mara tatu yake. Halo? Danieli aliposikia wameitafuta sheria kwa Mungu wake kwamba hakuna kuabudiwa, Danieli hapo ndipo alipoenda kuomba mara tatu, afu anawatizama. Maana yake alitafuta game ilivyopatikana pale pale kwenye game ndipo Danieli akatukuzwa. Halo? Kwa hiyo ukiona mtu anatafuta game kwa Mungu wako, hapo ndipo ujue kwamba vita imesimama, piga mara tatu. Kama ulikuwa unamshukuru Mungu mara moja, shukuru mara nne. Hapo ndipo Mungu anapoenda kuthibitika kwa bidii. Sasa ukisikia yani watu, unakufa bila kujielewa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wameruhusiwa kusema ili ufike sehemu fulani. Hawajaruhusiwa kusema ili kukuua, wameruhusiwa kusema ili wakufikishe sehemu fulani. Tamani sana kusemwa semwa. Ukiona hujasema ujue hujafanya jambo. Bado wewe. Bado kabisa wewe. Yaani wewe bado. Ukiona unasema ujue kuna kitu fulani kanatokea hapo. Lakini inayokusababisha usemwe ni ile bidii ulionayo. Ni ile bidii uliyobeba. Anasema atasimama mbele ya wafalme. Huwa hii kitu naipenda kuitake hivi kwamba kumbe mimi haina haja kupambana na siasa. Kuna jambo tunatakiwa nifanye. Mfalme atakuwa anakuja, rais ananitafuta anasema, "Jao, mtumishi njoo. Njoo ukae hapa, kuna kitu natakiwa unishauri." Halo? Unajua kila mtu ataonekana kwenye maono yake. Si ndio? Kwa hiyo mfalme atakutafuta. Kwa hiyo ukisimama kwenye sehemu yako kwa bidii, vyeo vinakuja. Vyeo vinakuja. Kuna watu wanataka kupigania vyeo. Vyeo wewe fanya kazi ya Mungu kwa bidii ndani ya yale maono ulionayo juu ya ile kazi. Vyeo hivi hapo. Maana nafasi huwa haiji. Kazi inaanza, nafasi inatokea. Sasa kuna mtu huwa anataka nafasi lakini hana kazi. Halo? Yaani kazi huwa inaanza, nafasi inatokea. Sasa tuheshimu ipi? Kazi, nafasi? Ndio maana unaona watu wengi wamelewa nafasi, wamesahau kazi iliyowapa nafasi. Ni kwa sababu kuto kujitambua. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Atasimama mbele za watu wasiokuwa na cheo. Yale maono ulionayo yatakufanya usimame mbele ya wafalme kwa sababu yamethibitika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna mtu Biblia inasema kwamba anamtoa mnyonge mavumbini na kumketisha na wakuu. Hivi ushawahi kujiuliza, hivi huyu mnyonge wa mavumbini ni mtu wa namna gani? Lazima ujitambue kwamba nikiwa kwenye area fulani, Watu wananiona mimi mnyonge, lakini Mungu anasema anamtoa mnyonge kwenye mavumbi na kumketisha na wakuu. It means kwamba unajijua kabisa baba, mimi Mungu hapa ndio anayenitoa na kuniweka hapa juu. Kwa hiyo mtu yeyote hawezi kunipoteza. Haleluya. Kwa sababu ndani yangu nimembeba yule anayewainua. Haleluya. Haleluya. Tunapambana ni kwa sababu hatujifahamu. Ila ukijifahamu unamshukuru Mungu tu. Bwana apewe sifa. Mithali 12:24. Mithali 12:24. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Unajua, ngoja niwape siri. Biblia inasema hivi, chochote utakachokishika kwa mikono yako kimebarikiwa. Yes. True. Nataka niunganishe na hichi hapa kitu. Methali 10:6. Methali 10:6. Hebu weka hapo. Anasema baraka umkalia mwenye haki kichwani, kichwani, si ndio? Hapo hapo tu a. Baraka umkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono huu unaozungumzwa hapa hauwezi ukafanya jambo lolote kama ndani yako hauoni vyema. Anasema baraka umkalia mwenye haki kichwani, maana yake unapoanza kutazama na ukaona vyema, chochote utakachokishika kwa mikono yako lazima kitakuwa na baraka, kwa sababu baraka ndio imekuamuru kukiendea. Ndio maana anasema sisi tunatembea na baraka zetu. Ushawahi kujiuliza zinakuwa wapi? Biblia inasema baraka ya mwenye haki hukaa kichwani pake. Kichwani tukitizama wote hapa tuione baraka, ila ndani yetu ziko baraka. Haleluya. So unashangaa mtu anaombewa baraka sababu ndani zake imo baraka. Ipo imekaa tu pale, lakini kwa sababu bado hajajitambua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio maana anasema mkono wa mwenye bidii, hauwezi ukawa na bidii kama ndani yako haujaona jambo lolote. Huu mkono wa mwenye bidii unasababishwa na ufahamu alionao. Tolea mfano mdogo, anasema wangapi wanataka pesa? Ufahamu ndio ulimbidiisha kwamba toka pale ulipokaa njoo uchukue pesa. Mkono ukaonekana unapokea kwa sababu ufahamu umezungumza ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuzidiana kupo tu, inategemeana tunaingiza nini ndani yetu. Hata tunaweza tukafundishwa na mtu mmoja, lakini inategemeana nini umebeba ndani yako. Nini umebeba ndani yako. Na maisha yetu yakawa tofauti na tunafundishwa na mtu huyu mmoja. Haleluya. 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 Baraka umkalia mwenye haki kichwani. Mkono wa mwenye bidii utamtajirisha. Mkono haunyanyuki kufanya chochote kabla ndani yako hapajaona jambo. Jambo likishaonekana ndani yako, mkono una act kile ambacho kimeonekana ndani yako. So usichangaishwe na watu kwamba unachokifanya watu wanakuja kuambia hicho hamna. Ndani yako ndicho kilichoona. Watu hawajaona ndani yako. Haleluya. Mkono wa mwenye bidii utamtajirisha, bali mvivu atalipishwa kodi. Uvivu unaozungumziwa hapa sio uvivu wa kulala. Nisema hivi, watu wengi wanatembea lakini wamelala, wamesinzia. Unaweza ukawa unatembea lakini umesinzia. Eti hamwamini hilo? Sio kusinzia huku. Kuna mambo yanaonekana lakini huyaoni. Kinachoona nimekwambia sio macho haya, ni ufahamu. Baba huwa anapenda kusema hivi, wangapi mmeshaenda kuangalia pale? Ukishtuliwa hapo unasema ngoja nikaangalie. Lakini kinachotakiwa kuanza kuona ni wewe. Ni wewe. Umeona nini pale? Wote tunapita tunaliona soko linajengwa, ila kuna mwingine ameona zaidi ya soko linavyojengwa. Sasa kama ameona zaidi, hicho ndicho kitakachombidiisha apate kujua hapa nafanyaje niingie hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sio maombi yatakao kubidiisha uingie pale. No. Ni mpaka ujitambue kwamba nani, nini nimeona. Na kinachoona sio macho, ni ufahamu. Kwa hiyo unaweza ukapata vitu kwa sababu ya maarifa ulionayo na ile bidii ya kujituma ulionayo. Bwana apewe sifa. Muda. Pointi ya mwisho, muda. Muda ni wa muhimu sana. Mtu mwenye maono anatembea na muda. Hello? Hello? Ukimwona mtu anakuja kwako kupiga story sana, yaani unashangaa mpaka jua anakuja anakuambia, sasa ngoja tu nikaoshe vyombo nyumbani. Unajua huyu jamaa hamna kitu humo. Mtu mwenye maono hana muda wa kuongea sana.
Na niliwaambia ukienda kwa tajiri unaleta shida, akusikilizi. Anakuambia sawa sawa, tutaonana baadaye. Kwa sababu hauleti kinachoongeza. Tajiri anataka mtu mwenye maono amwambie, bwana, unajua hii kazi yako ukifanya A B C D utafika mahali hapa. Unasemaje? Anakusikiliza kwa makini kwa sababu kuna kitu unataka kumuongezea katika yale anachokifanya. Haleluya. Haleluya. Kijana upo? Ukimwona mtu, mimi na pembe tatu. Kazi, kanisani na nyumbani kwangu. Maisha yangu ndio hayo. Ukija kwangu nisipokupa stori za Yesu nitakupa stori za biashara. Hizo. Hapo tumemalizana. Lakini wewe ukiwa unajua siasa, sijui unajua nini, wewe hauelewi. Yaani mimi usipokupa stori za biashara nakwambia hii ukifanya hivi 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 naenda. Maana nakupa kile kitu ambacho nakiishi. Na ndio natamani tuongelee hicho. Kama huna hicho utaona kama nakuchanganya na wewe unatoweka. Najua huyu sio mission yangu. Kwa hiyo kuna wengine marafiki mnawang'ang'ania lakini sio mission zenu. Na sio kwamba eti ni dhambi. Kuna wengine wanatakiwa wapunguze tu kwa sababu ya mission ulionayo. Sio dhambi. Muda, una muda gani wewe? Yaani ukijiona unaanza asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote kilichozalishwa kutokana na wewe. Jiandikie hasara na huna maono. Muda ni wa msingi. Muda ni wa msingi sana. Daniel sura ya 2 mstari wa 16 19. Daniel anasema, basi Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Halo? Kuna mambo yanakuja unatakiwa uyape muda. Halo? Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu unatakiwa uyape muda. Wala usichanganyikiwe, unayapa muda tu. Hii watu walitaka kuuliwa hapa. Danieli akaenda kwa mfalme akamwambia naomba muda. Muda aliomuomba akaenda kumuomba Mungu. Maana Danieli alikuwa ni mtaalamu sana katika maono. Unaona? Akamuomba muda. Akaenda kumuomba nani? Mungu. Umeona hiyo? Akumuomba muda, kwa hiyo muda wake mwingi ulikuwa ni kwa Mungu ili kutafasiri yale maono aliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda alipopata akaenda kumuomba Mungu, Mungu akamuonyesha ile tafasiri. Sometimes unaweza ukawa kwenye kazi zako, kazi unaziona kama haziendi, unatafuta muda, unajitenga na muda kwa sababu yale maono uliyoyabeba, unamuomba Mungu juu ya ile kazi. Kuna kipindi kweli biashara inageuka, lakini kwamba ikigeuka sio inanikatisha tamaa, ninatafuta muda, najitenga, nasema Mungu, hebu nionyeshe hapa nataka nifanye nini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unapotoka kwenye maombi umetoka na ufunuo mwingine, kwa sababu ndani yako kuna hayo maono. Unaanza kazi pale. Watu wanakuona unazidi kushine, unazidi kung'aa, unazidi kung'aa. Wanasema huyu jamaa vipi? Wenyewe wanasema haya ni majira, wanasema kuna nini? Msimu. Wewe unaona kwako kila wakati ni msimu. Mmeshaelewa hilo? Nawapenda machinga sana. Machinga mmo. Humu hamna machinga, humu wote matawi humu. Machinga hamna humu. Unajua machinga ni watu smart sana. Mimi nawasoma pale nikiwa ofisini kwangu. Smart sana. Kuna msimu wa shule wanajua wanatembea na nini kwa ajili ya shule. Kuna msimu wa mvua wanajua wanatembea na nini kwenye mvua. Kuna msimu wa kiangazi wanajua wanatembea na nini. Sasa wewe uliye kariri, hujui majira, hujui muda, utapata shida sana. Utapata shida sana. Halo? Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi kuelewa. Hata sisi wafanyabiashara wa dukani, kuna wakati utaona tumejaza vyombo namna fulani, maana tunajua haya ndio majira yake. Kuna wakati tunageuka fulani, tunajua haya ndio majira yake. Hauwezi tu ukakariri kwamba tunauzaga vyombo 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 vyombo. Wewe kipindi cha mvua baadaye ulete miamvuli, wewe unang'ang'ana na vyombo, unageuza unaweka miamvuli pale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo machinga ni watu smart. Wanajua kuyatiisha mazingira, ila wewe mazingira huwezi kuyatiisha na una Mungu ndani yako. Hujawahi kusikia wafanyabiashara sema mvua zinanyesha? Hizi mvua zinanyesha, biashara imekuwa chini sana. Hayo ni mazingira tu. Ulitakiwa utambue haya ni mazingira namna gani, alafu yatiishe. Maana uliyembeba yeye ndio anayatiisha hayo mazingira. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Ikija mvua, maana huyo ndiye aliyeweka hayo mazingira ya mvua, atakuonyesha kwamba ndani ya mvua, huu muda wa mvua kuna nini cha kufanya. Mvua inanyesha, kuna wengine wamelala, lakini kuna wengine wamekamata jembe wanalima, wanapanda. Alafu wakati mavuno wengine wanalia njaa, wakati wengine wanavuna. Atambui muda. Muda ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Muda ni kitu cha msingi sana. Na ukiona unazungumza na mtu ambaye hayuko na ile vision ulionayo, huyo sio wa kuambatana naye. Sio kwamba umpendi, mnielewe, sio kwamba umpendi, unampenda, ila kwa yale maono ulionayo hapa hatutapatana sana. Tutakuwa tunasema habari za asubuhi salama, ila mimi natembelea hapa na wewe unatembelea hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana sometimes mtu anaweza akakulalua tu kwa sababu hajui maono uliyobeba. Anatamani wewe uwe yeye. Ni ngumu. Haleluya. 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 Muda. Kuna muda wa kusoma. Joshua 1:8 anaambiwa kitabu hiki kisiondoke kinywani nini mwako, bali ulitafakari neno la Mungu mchana na nini? Muda. Kuna muda wa kukaa unatafakari neno la Mungu. Kuna muda wa kukaa unatafakari biashara yako. Kuna muda wa kukaa unatafakari ndoa yangu kwamba inaendaje. Muda ni wa msingi sana. Haleluya. Haleluya. Kuna muda unakaa wewe mwenyewe unaanza kujitafakari kama ni baba pale nyumbani. Unajua hivi kweli mimi ni baba ninayefaa ama ni baba tu ili mradi baba? Unajua baba asiyekizi mahitaji sio baba. Unaweza ukazaa mtoto wako na asikuite baba, ila yule anayemkizia mahitaji akamuita baba na akawa anamfuata sana. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo baba ni kuwajibika. Si ndio? Sasa kuna baba fulani wako hapa wana muda wa kusogoa ila hawaelewi kama huu ni muda wa kuwajibika juu ya kazi zao na kuleta matokeo juu ya familia zao. Kuta wanalandalanda wanaongea tu. Ukimkutana na huyo baba anayejui muda wake. Unategemea nini kwenye familia? Sio shetani, ni kutokujielewa. Ukija kukuta ngumi mwanamke anachojua umerudi, Wakenya nawapenda. Haisemi mkioa Wakenya ni kazi. Mwanamke wa Kikenya akimuona mume wake hajashika mkononi kitu, ay, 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 anavyokutizama anakuona kama sio mwanamume. Yaani huwezi kurudi nyumbani bila kitu. Hiyo ng'ombe hiyo, wana maneno makali sana. Hiyo mbwa. Sisi Watanzania ni wazuri. Maana kwanza mwanamke wa Kikenya anajua kuwajibika. Haleluya. Wanawajibika sana wale watu. Bwana apewe sifa. Na wanajua kutembea na muda. Wakenya wanajua kutembea na muda sana. Sana. Nalipenda ile taifa, nimeiga kitu fulani kwao. Wanajua kutembea na muda sana. Kule ikifika masaa fulani nauli inabadilika. Huku kwetu simeandikiwa 600 mwanzo asubuhi mpaka jioni. Kule kunaenda nauli zinaendana na muda. Hey. Kenya ikiwa asubuhi bei iko juu. Ikiwa mchana maana watu wanakuwa wamepungua, bei iko chini. Sasa unatakiwa uwe makini sana unapokuwa unatembea mjini. Ikikukuta usiku imeingia huku, unaweza ukalala mjini kwa sababu hauna nauli ya kurudi. Wenyewe wanapandisha nauli kulingana na game linavyokuwa. Si mnaonaga hapo watu ni wengi, bado mnahesabiwa 600. Wenyewe wakiona watu ni wengi, kinapigwa cha juu. Wenye hela ndio wanaingia. Usiokuwa na hela utalala mjini. Wanalala mjini wengi sana, wanaona bora kwenda kule na kurudi gharama itakuwa shilingi ngapi? Bora nilale mjini hapo. Muda ni kitu cha msingi sana. Ikinyesha mvua mambo yamebadilika. Maana ikinyesha mvua kila mmoja anakimbilia. Haleluya. Jamani, huku kwetu ni kuzuri. Kuna fursa nyingi sana. Ila huwezi kuziona kwa sababu ufahamu wako bado huja. Unamsikia baba anatuambia, hebu jamani tembeni tembeni kidogo, tembeni tembeni kidogo. Uone watu. Na unapoona watu akili yako inaumbika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kenya Watanzania mnatembea vizuri hivi. Ukitizama ukifika pale Nairobi ukatizama hivi watu, Unaweza ukasema watu wanakimbizwa kwenda wapi? Watu wanatembea na muda. Hata akikugonga hana muda wa kukwambia samani. Huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni kitu cha msingi. Ni kwa sababu gani? Kila mmoja ana maono aliyoyabeba. Kila mmoja anapita kwenye njia zake. Juzi nilikuwa nimekaa kwenye kijiwe cha kahawa hapo, napenda kunywa asubuhi kahawa hapo na wasikiliza watu wanavyoongea. Wakati wanaongea, kuna jamaa mmoja akasema, ukienda Kenya, hiki kijiwe mlichokaa hichi hakipo. Utaweza ukikitafuta usikione. Hawana muda wa kutupoteza. Kutana watu kwenye kahawa na utatoka wapi? Kahawa wanakuletea wale wako wa dada fulani hivi wametengeneza output na ni sehemu kubwa. Unapofanyia kazi ndio wanakuletea kahawa hapo. Hakuna kijiwe cha kahawa. Hakuna muda wa kuongea. Lakini sisi ukawakute pale. Mtu anapiga anapiga anapiga, ikifika mchana anakuambia hivi leo sijui itakuwaje. Alafu kuna wengine ni wauni wako pale. Watu wana majumba wamekaa tu pale wanawapigisha soga, akirudi yeye mambo mazuri, wewe ukirudi huku ngumi. Hautambui kutembea na muda. Bwana apewe sifa. Hizi Simba Yanga hizi ziko pale. Ila kuna mtu anasema Simba Yanga kuna kitu kinaingia. Unasikia simu, vipi? Ameingiza shilingi ngapi? Wewe uko pale lakini hauelewi kinachoendelea. Ukifika jioni unafika nyumba sema hivi naingiaje? Bwana apewe sifa. Lazima ujitambue kutembea na muda. Yeah. Haleluya. Haleluya. Najua umu hamna umu. Watu wote mnajua kutembea na muda. Ila tutaelewana tu katika matokeo. Tutakuwa tunaona tu katika matokeo. Yeah, amina. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako.